Sasa kumuita kijana wangu ambaye amekuwa ni hamasa mkubwa katika hamasa kwa mazingira yake, usingetegemea angeweza kutoka Manyara na kuja mpaka Dar es Salaam. Najua wako watu wengi wamesafiri kutoka mbali wamekuja Dar es Salaam, lakini yeye kwa aina yake amenimpress mimi na na hakika ameimpress Watanzania wengi. Na namtumia kama mfano kwa sababu najua wako wazalendo wengi ambao wamefanya mambo mengi, lakini huyu mimi na kamati yangu tunamtambua kama miongoni mwa wazalendo vijana walioamua kufanya jambo la kizalendo, na najua tutawapata wengi katika timu ya Twiga inayocheza tarehe 5. Najua watapatikana wengi tutakapoanza mashindano yetu ya AFCON Under 17 inayofanyika kuanzia tarehe 14. Najua tutawapata wengi katika safari yetu ya kwenda Misri, na tutawapata wengi katika safari yetu ya kwenda Brazil. Lakini yote haya ni mambo mema. Kwa hiyo karibu na ule mzigo wangu naomba niweze kumkabidhi. Njoo tu hapa. Basi.
Kutoka pale kwetu Haydom mpaka uende Kateshi. Kateshi ndio uweze kupata magari ya kuja huku. Kutoka Kateshi ndio kidogo hapo kuna magari ambayo kidogo yanakuja huku. Mimi sikuwa na nauli ya moja kwa moja. Ililazimu niombe katika malori. Unaomba lori moja kwenda lori nyingine. Nakumbuka nilipata lori mbili, moja ilinichukua kaje kaniacha ni karibu sikumbuki sehemu. Gari nyingine ndo kaje kanileta kaje kanishusha Mbezi. Kwa Mbezi pale ni Dar es Salaam napafahamu. Nikaanza safari yangu na bango langu. Nilipita japo kwake anapopita wananiambia huyu itakuwa ni kichaa. Magari mengine daladala walikuwa wanakataa kunibeba. Nikitembea kifikia sehemu naona hapa hakuna watu, nikiwasimamisha wanakimbiza kabisa. Mpaka inabidi kumwomba mtu kwamba naomba unisimamishie ili nipande. Kwa hiyo mtu anasimamisha kama anasimamisha yeye, mimi nawahi kupanda. Wananisukuma, tunabidi tusukumane. Naambia mimi sio kichaa, wewe niruhusu tu. Wengine nikionyesha bango wanasoma, wanasema huyu ameshapiga hela yake huyu. Wakati nilikuwa sikuwa hata na hela. Nilichofanya mimi ni kushiriki tu kwa sababu nimewafuatilia sana nyinyi wawili. Nilikuwa nikiangalia sana katika Instagram mnaongea kuhamasisha. Mimi muda mwingi nilikuwa nikilaumu kwamba kwa nini Taifa Stars haishindi. Nilikuwa nalaumu sana. Lakini nikasema mimi nishawahi kwenda kiwanjani, sijawahi kwenda. Hata kipindi niko hapa Dar es Salaam sijawahi kwenda hata siku moja. Nikasema inawezekana mimi ndio nafanya Taifa Stars ishindwe. Hebu ngoja mimi niende. Nikahamasisha kutembea barabarani, nikasema watakao kuja watakuja. Sitaki mtu asijue afanyaje, watakao kuja wamekuja, watakaoacha wameacha, lakini najua watu watakuwa wameona. Nikaamua nikivaa nguo za kawaida hizi hamna mtu ambaye angeniangalia. Huu ni kabila ambalo linapatikana Manyara, wanavaa hivi. Wahadzabe. Wahadzabe na Wasandawe. Nikasema hivi hivi kwa ambaye ataniona mimi ni kichaa, lakini ujumbe lazima ufike.